Unaweza ukajiuliza swali kwamba neno kujilinda na ndugu yako akikukosa umsamehe vina mahusiano ya namna gani? Na ndipo tunapoweza kugundua katika kumwomba Roho Mtakatifu na kuyachunguza haya maandiko kwamba kusamehe ni kujilinda, kwa sababu pale ambapo utajikuta umekosewa na mtu mwingine, kosa lolote ulilokosewa na mtu mwingine, utagundua ukweli kwamba baada tu ya kukosewa, anayetafutwa ni wewe kulitenda kosa lile lile ambalo umekosewa. Kumbe kama kwa mfano katika maisha ya ndoa, sisi taasisi ya Futa Talaka tuko tunahusika sana na habari ya kuomba neema ya Mungu, kufundishana, kuimarishana, kutiana moyo ili kuweza kushinda katika mahusiano, ndoa zetu na kujenga familia imara. Kwa hiyo katika mazingira ya familia, katika mazingira ya ndoa, wewe mwanamke, kama mume wako akianguka kwenye uzinzi, akianguka akakusaliti, ujue kwamba anayetafutwa ni wewe mwanamke, ili na wewe utende dhambi hiyo hiyo ya uzinzi. Kama wewe ni mwanaume unayenifuatilia na mke wako ameanguka kwenye uzinzi, ujue anayetafutwa ni wewe, ili na wewe uanguke kwenye uzinzi. Dhambi ile unayotendewa ndio ambayo shetani anakutafuta wewe upate wewe kuanguka katika kuitenda. Tazama jinsi ilivyo kwamba ukikutana na mwanamke mume wake ametenda dhambi ya uzinzi, amemsaliti, huyu mwanamke atakwambia hivi, ananionaje? Ananiona mimi sio mzuri, anafikiri mimi nimezeeka, anafikiri mimi wanaume wengine hawanipendi. Matokeo yake na yeye anakwenda kulipiza kisasi, anadhani analipiza kisasi, kumbe amepatikana. Kwa hiyo huyu mwanamume, wewe mwanamke ujue kwamba huyu mwanaume ambaye unaona leo amekusaliti kwenye uzinifu mpaka umegundua ukadhani kwamba unamlipizia kisasi, ukweli ni kwamba yeye alikuwa tayari ni mzinifu tangia na shetani ameshampata. Kwa hiyo amemtumia tu yeye ili yeye anapoanguka kwenye uzinifu, shetani anahakikisha upate kujua, ili ukishajua na wewe uanguke kwenye uzinifu. Na ndio maana neno la Mungu linakujia linakwambia jilinde. Unaweza ukafikiri unalipiza kisasi, tena ukafikiri unajifariji. Na ndio maana baada ya kujifariji baadaye utashtukia kwamba unaumia tu. Umelipiza kisasi, umefanya na wewe huo uzinzi, baadaye unaumia tu. Kumbe ulikuwa tu umepatikana, sio kwamba wewe ulikuwa unalipiza kisasi ukafikiri unajisikia vizuri, ni kitu cha muda mfupi sana. Ukweli ni kwamba umepatikana na adui shetani. Yeye anapoanguka kwenye uzinzi, unayetafutwa ni wewe. Ni sawasawa kabisa na zile zama ambazo tulikuwa tunaona watu, unajua unatembea umebeba pochi yako kama hapa, au umeshika simu yako, mwizi anakuja anakugonga upande huu, ukishageuka hivi amekuibia simu upande huu. Kwa hiyo wewe unapogeuka huku, kumbe yeye alichokusudia ni upande huu mwingine. Wewe unapoona huyu mwanaume ameanguka kwenye uzinzi, amenisaliti, unapogeuka wewe na kumwangalia yule mwanaume alianguka kwenye uzinzi, shetani anayemtafuta ni wewe. Ukimwangalia tu hivi kaanguka kwenye uzinzi, ukaanza kuwaza ananionaje, ananifikiriaje, ananionaje mimi, ananifikiri mimi nimekuwa mbaya. Ukianza tu kuwaza hivyo badala ya kujilinda wewe, kumbe inachomaanisha ni kwamba yule mwizi akishapiga upande huu, wewe simu yako iko upande huu, wewe unachopaswa kufanya ni kujua kwamba cha thamani kiko upande huu. Akipiga upande huu, wewe geukia kwenye simu yako, linda simu yako, wala usigeuke kumwangalia huyu mwizi huko anajaribu kukuibia. Wewe mwanaume hivyo hivyo, ukiona mke wako ameanguka kwa mfano kwenye huo uzinzi, Biblia inasema jilindeni, ndugu yako akikosa msamehe. Ukiona yeye ameanguka kwenye uzinzi, jilinde wewe. Yaani ukiona tu kashaanguka kwenye uzinzi, umegundua, cha kwanza anza kuangalia hapa, mimi najilindaje nisianguke kwenye uzinzi. Usipeleke macho kufocus kwake, usipeleke macho kumwangalia yeye na kuwaza kwa nini anifanyie hivi. Wewe anza kujilinda. Ndio maana neno la Mungu Luka 17:3 anakuambia jilindeni, ndugu yako akikukosa msamehe. Kusamehe ni kujilinda. Kwa hiyo wewe ukiona tu mke wako kaanguka kwenye uzinzi, kaa chini, jiambie ninajilindaje na dhambi ya uzinzi. Ukiona unakutana na mtu anakutukana, hata hujakosa kitu nakutukana matusi, ndani yako acha kumwangalia yeye anayetukana matusi, acha kupeleka mawazo yake kwake. Ndani yako anza kuwaza ninajilindaje mimi nisitukane, kwa sababu anapokutukana matusi anayoyatumia kukutukana, kinachofuata utatamani kumrudishia matusi yale yale. Kumbe umepatikana na wewe umetukana, wewe ndio ulikuwa unatafutwa, umepatikana. Kwa hiyo jilindeni, ndugu yako akikosa msamehe. Ukiona unakosewa, cha kwanza Wewe waza mimi najilindaje na dhambi hii. Kama unatukana mtu anakutukana matusi, wewe ndani unawaza nitajilindaje na dhambi hii ili mimi nisitukane matusi. Utajigundua unaanza kujiombea, unaanza kuangalia maneno ya Mungu na kuimarika ndani. Atatukana matusi, wewe utatukana. Biblia inasema watukanaji hawataurithi uzima wa milele, wala wazinzi. Ukiona mke wako amefanya uzinzi, wewe anza kuwaza mimi ninajilinda vipi na uzinzi. Utajigundua unaanza kupitia kwenye namna ya maombi, utajikuta unapitia kwenye kusamehe na kuachilia. Kusamehe ni kujilinda, utajikuta wewe unabaki salama. Huingii katika wazinzi, yeye anabaki mzinzi, wewe sio mzinzi. Na kwa mwanaume mwanamke ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, dhambi yoyote unayokosewa, shetani anayekutafuta ni wewe uliyekosewa. Yule anayekosea alishampata ni wake, anakutafuta wewe. Jilinde. Kusamehe ni silaha ya ulinzi, kusamehe ni kujilinda.